Kwa jina naitwa Maimbo, askofu wa Dayosisi ya Kanisa Anglikana Tanga, lakini pia ni askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania na rais wa Chama cha Vijana wa Kiume Tanzania, kwa kifupi YMCA. Jana kumekuwa na mkutano wa viongozi wa dini ambao umefanyika huko Teki, na katika maamuzi yetu ya pamoja tuliamua kuwa na siku ya kufunga na kuomba kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kanisa Anglikana Tanzania katika umoja wetu tumeamua na kuwa na juma zima la kuomba na kufunga kwa ajili ya kuombea uchaguzi mkuu ambao litaanza tarehe 14 mpaka tarehe 20 Septemba. Katika siku hiyo wachungaji wetu, mashemasi, watabadilishana vituo vya huduma, na wakati huo huo waumini wetu pamoja na watumishi hawa wakifunga na kuomba kwa ajili ya kuombea uchaguzi mkuu. Tunamwomba Mungu atupe utulivu, atupe amani, lakini pia tunaiombea tume ya uchaguzi ambayo Mungu tunaiweka mikononi mwake Mungu ili haki ikapate kufanyika wakati wa uchaguzi, wakati wa kuhesabu kura na wakati wa kutoa matokeo. Tunaamini kukiwa na utulivu, tunaamini kukiwa na amani na wakapatikana viongozi wazuri, yale ambayo Mungu ameyakusudia katika nchi yetu yatatimilika. Tutumie nafasi hii kuwaomba Watanzania kuungana nasi katika juma hilo la kufunga na kuomba kuombea uchaguzi mkuu. Siku ya tarehe 20 tutahitimisha kwa ibada. Wachungaji wetu watakuwa wamebadilishana vituo na maaskofu wetu watakuwa wamepata nafasi ya kuomba na kuhitimisha pamoja na wachungaji wetu katika makanisa mbalimbali. Watakapokuwa katika makanisa hayo, tunawaomba wachungaji wetu siku hiyo iwe ni siku maalum ya kuleta sadaka zetu kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Kanisa Anglikana Tanzania. Kama ambavyo tumeshajipanga huko nyuma kuwa na media ya kanisa, siku ile iwe ni siku ya kuleta michango yetu kwa pamoja, ili michango hiyo ikatumike kuweka kumbukumbu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kama sehemu ya matokeo makubwa ya kazi ambayo tumekubaliana hatimaye kuhitimisha siku hiyo. Tuwaombe wakati huu wa michakato ya kuelekea katika uchaguzi huo utakaofanyika tarehe 28 Oktoba. Tuombe sana wenzetu ambao wanaomba kura za wananchi watumie vizuri maneno yao, waepuke maneno ya kejeli dhidi ya wenzao wanaogombea, waepuke matusi, waepuke vijembe. Tunawakumbusha wakati wote, neno dogo linaweza likawa sumu mbaya katika jamii na ikajenga jamii mbovu ambayo mwisho tukavurugana. Tutumie nafasi hii vizuri, kusiwe na mavurugano ya maneno. Tukumbuke tuna watoto, tuna vijana. Maneno hayo yanapopenya na kuumiza watoto hawa ambao kesho ndio tunatarajia wawe viongozi, tutakuwa tumewajeruhi vibaya. Madhabahu imeandaliwa kwa ajili ya kuwafariji watu na si kuwaumiza. Madhabahu imeandaliwa kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Mungu na sio kwa ajili ya kampeni za kisiasa. Popote palipo na kanisa ama taasisi ya kidini, tuwaombe wanasiasa waingie humo wakiwa na makoti ya kidini, sio makoti yao ya kisiasa, ili kuepusha kanisa na misikiti na vituo vyetu vya kidini kuonekana kama vinashabikia chama fulani ama mtu fulani. Tunaiombea Tanzania, tunaombea mnaomba nafasi za uongozi, tunaombea na wananchi wote mliojiandikisha kupiga kura. Tunawaomba sana siku ile ya uchaguzi asiwepo ambaye hata kwenda, wale ambao tumeshathibitisha majina yetu humu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, tubariki na watu wake. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.